Watumishi wa Chuo Kikuu cha Mzumbe, familia, ndugu, jamaa na marafiki na wanataaluma mbalimbali wamemuaga aliyekuwa kaimu rasi wa ndaki ya Dar es Salaam Profesa Prosper Honest Ngowi pamoja na dereva wake Innocent Mringo waliofariki kwa ajali ya kuangukiwa na kontena. Kaimu mwenyekiti wa Chuo Kikuu Mzumbe amesema kuwa kwa niaba ya baraza la chuo watayaenzi yale yote aliyoyafanya Profesa Prosper Honest Ngowi na alikuwa kiongozi muhimu chuoni hapo.
Mzumbe tumepokea taarifa za vifo vya wafanyakazi hawa wa Chuo Kikuu Mzumbe kwa mshtuko mkubwa na simanzi nzito imetujaa mioyoni mwetu. Pamoja na ukweli kwamba kila binadamu ataonja umauti, lakini ni ukweli kwamba mazingira ya vifo hivi yameleta mshtuko mkubwa kwa kila mmoja. Hakuna yeyote kati yetu aliyekuwa ameona jambo kama hilo kama linakuja kwa njia ya kuhuzunisha namna hii. Wote wawili, Profesa Ngowi na dereva wake Innocent, ambaye alikuwa kijana mdogo sana kama tulivyosikia. Profesa Ngowi amefanya kazi zake kwa uadilifu mkubwa na kuweza kuaminiwa katika nafasi mbalimbali za uongozi, na hivyo kufanya kazi kwa karibu na baraza letu la Chuo Kikuu Mzumbe kama mmoja wa viongozi waandamizi ndani ya management ya Chuo Kikuu Mzumbe, akisimamia ndaki ya Dar es Salaam. Marehemu Profesa Ngowi ametumia taaluma yake kuweza kushirikiana na wenzake katika kutekeleza majukumu mbalimbali ya kitaaluma ndani na nje ya nchi kama tulivyosikia. Shughuli zake nyingi alizozifanya zimetumika kukitangaza chuo chetu Kikuu Mzumbe kwa kutoa huduma mbalimbali za ushauri wa kitaalamu, utafiti na machapisho mbalimbali kama tulivyosikia zaidi ya 1000. Marehemu Innocent Gerson Mringo alikuwa kijana kama tulivyoambiwa, ambaye ameajiriwa Chuo Kikuu Mzumbe miaka ya hivi karibuni, yani tangu mwaka 2017. Na hivyo alikuwa ni muda mfupi sana akiwa ameanza utumishi wake katika chuo chetu. Ni kijana ambaye amekuwa akisafiri na Profesa Ngowi sehemu nyingi kama tulivyosikia katika shughuli mbalimbali za kikazi kama dereva wake. Kifo chake ni pigo kubwa sana kwa Chuo Kikuu Mzumbe kwa kuzingatia kupata vijana kama hawa wanaoweza kuaminika na kuwa na uwezo wa kuendesha viongozi katika mbalimbali ni jambo ambalo linahitaji dereva kuwa na tabia njema na uwezo mkubwa katika utekelezaji wa shughuli zake.
Jerome Asei, mwakilishi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, amesema kuwa Rais anatoa pole kwa wafiwa wote na anatambua mchango wa Profesa Prosper Honest Ngowi.
Rais anapenda kutoa pole nyingi sana kwa msiba hii miwili ambayo imetokea ghafla bila kutarajiwa, ambayo kwa kweli watu wengi ambao walikuwa wanamfahamu Profesa Ngowi kwa maana nyingine na dereva wake, ilitushusha sana, ilikuwa na majonzi makubwa sana. Anatoa pole nyingi sana kwa uongozi wa chuo cha Mzumbe, wanafamilia wa chuo cha Mzumbe, familia zote mbili, Profesa Ngowi na dereva Innocent Mringo. Sote tunafahamu jinsi Profesa Ngowi alivyokuwa mbobezi katika masuala ya uchumi. Kwa kufanya kazi zake vizuri, bila shaka dereva wake naye amechangia sehemu kubwa sana ya maisha yake.
Aidha, ndugu jamaa, marafiki na wanataaluma mbalimbali wamesema kuwa Chuo Kikuu Mzumbe pamoja na taifa kwa ujumla wamepoteza bingwa wa uchumi na watayaenzi yale yote ya Profesa Prosper Honest Ngowi.
Itoshe kusema kwamba tunatoa pole kwa familia ya marehemu pamoja na wanamzumbe na taifa. Taifa limepoteza mbobezi wa uchumi.
Na nje ya Tanzania tulijiunga na kuweza kuhakikisha tunashiriki kikamilifu katika kumwenzi na kumheshimisha Profesa Ngowi katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Lakini pia tunatambua kwamba hakuna Profesa Ngowi katika majukumu yake bila Innocent. Kwa hiyo sisi tukajiunga kama marafiki wa Profesa Ngowi, lakini na kijana wetu Innocent. Kwa umoja wetu tunatoa pole nyingi sana kwa familia hizi mbili. Mama pole sana, shemeji pole sana kwa haya yaliyokuta, na tunamwomba Mungu azidi kuwaimarisha katika faraja yake.
Kama mtaalamu pia wa elimu na mwanaharakati, kwa sababu Haki Elimu ni shirika lisilokuwa la kiserikali likipigania haki za elimu ndani ya nchi na nje ya nchi kwa Watanzania wote, ninaomba kusihi sana kwamba yale ambayo tuliyaona yameandikwa na Profesa Ngowi, naogopa sana kutumia neno marehemu, na Profesa Ngowi, ninaomba sana tusiyaishie kwenye maandiko. Chuo tuna wataaluma, chuo tuhakikishe kwamba tunaingiza ile ambayo ilikuwa ameitafsiri kwa lugha nyepesi, kwa lugha ya Kiingereza na lugha ya Kiswahili, tuwafikie walengwa wote wa Tanzania, iwe ndani ya mitaala yetu. Na la tatu, yale ambayo tunasikia mazuri kuhusu mwenzetu, basi tuchukue kile ambacho ni kizuri, tukifanyie nacho kitu ambacho tunaweza tukaingiza katika masuala yetu ya mfumo wa elimu, na isiishie chuo moja tu, iwe kwa Tanzania nzima, ili sote tuweze kunufaika na yale ambayo yamewekwa katika uhai wa watu hawa.
Kwa familia, Profesa alikuwa mjumbe wa bodi ya Foundation for Civil Society kuanzia mwaka 2012 mpaka mwaka 2018. Katika kipindi chote alichokuwa anahudumia board, alikuwa ni mtu muhimu sana katika kuunganisha masuala muhimu na makubwa ya kitaaluma na masuala ya kijamii, kwa sababu kazi yetu ni kutoa na kuzisaidia asasi za kiraia hapa nchini.
Mwangaza Ngowi, mtoto wa marehemu Profesa Prosper Honest Ngowi, na familia ya Innocent Mringo wamewashukuru ndugu jamaa na marafiki waliofika kuwatia nguvu katika kipindi kigumu hiki.
Mimi wanaye Nana Mwangaza Ngowi napenda kutoa shukrani zetu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Chuo Kikuu cha Mzumbe, Watanzania wote, ndugu, jamaa na marafiki kwa kutufariji katika kipindi hiki kichungu kwetu cha kuondokewa na baba yetu mpendwa. Marehemu baba yangu Profesa Prosper Honest Ngowi alikuwa mchapakazi hodari katika kuleta maendeleo ya kiuchumi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa mwajiriwa katika Chuo Kikuu cha Mzumbe. Alikuwa mshauri mzuri wa uchumi pia kwa familia ya dereva wake Innocent Gerson Mringo ambaye alifariki pamoja na baba yangu katika ajali. Ino alikuwa kama kaka yetu na tulimpenda sana. Tunaomba Mungu alaze mahali pema peponi. Sana wote kwa kuwa hapa, na baba yetu alipenda sana tutimize ndoto zetu, na tunategemea tutazitimiza na tutaweza kutumikia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama baba yetu alivyofanya mpaka kumwaga tone lake la mwisho la damu kwa ajili ya kufanya kazi yake.
Pokea msiba huu kwa majonzi makubwa, lakini tunaamini kwamba watu hawa wema siku moja tutakutana nao mbinguni na tutafurahi pamoja. Maisha ya binadamu yamewekwa katika fumbo ambalo binadamu hawezi kufumbua, lakini Mwenyezi Mungu atakuwa na kila sababu ya kufanya hivyo. Ukizingatia kijana Innocent Mringo, ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 6 alipofunga ndoa yake. Msingi huo, ninaamini kwamba sifa zote zile ambazo zimezungumzwa kuhusu Profesa Ngowi zitaishi katika fikra zetu kwa kuzifanyia kazi yale ambayo yeye alikuwa anayafanya. Vivyo hivyo tutakuwa tumeenzi kazi ambazo alikuwa anazifanya kwa msingi wa kuleta taifa bora katika nchi yetu. Kwa
Marehemu Profesa Prosper Honest Ngowi ameacha mke na watoto watatu, wakati dereva wake Innocent Mringo yeye ameacha mke pekee aliyefunga naye ndoa mwezi wa 6 mwaka 2021. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Amina.